Inapokuja suala la TRA United Sports Club, popote pale ambapo sisi huwa tunakwenda, tunakuwa tuko nyumbani, kwa sababu TRA ni timu ya Watanzania wote na ni timu ya walipa kodi. Kwa hiyo kesho sisi tutakuwa nyumbani kiuhalisia, lakini kikanuni watakuwa nyumbani Azam FC, na maandalizi ambayo yamefanyika ni maandalizi mazuri, kwa sababu tunahitaji kwenda kupata ushindi ili tuweze kuongeza momentum nzuri katika mechi yetu ambayo imepita. Tulitoka kuwafunga wanaume wa Kinondoni magoli 3-0 na sasa hivi tunakwenda kwa zone, yaani tulikuwa Kinondoni, sasa hivi kesho tunakwenda kushughulika na wanaume wa Chamazi. Kwa hiyo tukitoka wanaume wa Chamazi, ratiba inavyokuja ndivyo ambavyo na sisi tunajiandaa kutokana na eneo ambalo tunakuwa. Kwa sababu tutakuwa tunakwenda kwa zone, kama tunakwenda kucheza labda kule Mbweni tunasema wanaume wa Mbweni. Tukisema tunakwenda kucheza Jangwani tunasema wanaume wa Jangwani. Tukisema tunakwenda kucheza Msimbazi tunasema wanaume wa Msimbazi. Kwa hiyo ndio tutakuwa tunakwenda katika zoni ya namna hiyo. Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji wote wako vizuri. Mmemsikia kocha hapa amezungumza vizuri kabisa kwamba kila mmoja anahitaji mchezo wa kesho ili tuweze kuwapa furaha zaidi Watanzania, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kila Mtanzania, timu pekee ambayo inawapa furaha Watanzania wote ni TRA United Sports Club, na Watanzania wasipoiona TRA ikicheza ama ikifanya vizuri huwa wanaumia, na ndio maana mechi dhidi ya KMC tulipata baraka zote za Watanzania kwamba tunakwenda kucheza mechi ambayo tunahitaji kupata ushindi. Kwa hiyo mechi yetu ya kesho awali ilikuwa ichezwe saa 3 usiku, lakini kwa bahati nzuri tunaweza tukasema sio wenyewe pia tumefurahi kwamba mechi yetu ya kesho dhidi ya Azam FC tutakwenda kucheza saa 1 usiku na sio saa 3. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaalika Watanzania wote, wana Dar es Salaam wote, kesho tukutane Chamazi saa 1 kamili usiku. Vijana wetu wameandaa burudani nzuri kabisa ya pira kodi, pira mapato, pira risiti, pira makadirio, pira kodi ya awamu ya mwezi wa Januari mpaka mwezi wa tatu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakwenda kufanya kesho. Kwa hiyo mechi ni saa 1. Nafikiri kama watu walikuwa wanaweza kuona mechi ni saa 3, labda wanaona uvivu, ikifika saa 3 mechi itaisha saa 6, tutachelewa kufika nyumbani. Kwa hiyo mimi niwaambie mechi kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi, mechi ni saa 1. Kwa hiyo tuna nafasi ya kufika uwanjani saa 12 na kuanza kuwapa sapoti vijana wetu ambao wameandaa mambo mazuri kabisa kwa ajili ya Watanzania wote na kwa ajili ya wakazi wa Dar es Salaam, lakini kubwa zaidi kwa wanaume wa Chamazi. Maswali imeisha.
Christina, mnakwenda kukutana na Azam ambayo imetoka kujeruhiwa katika ligi kuu Tanzania. Labda hili haliwapi hofu na shaka, pengine huenda wakataka kwenda kurekebisha makosa yao juu yenu.
Kimsingi TRA haijawahi kuwa na hofu na timu yoyote ambayo inashiriki ligi kuu, na hatujawahi kuwa na uoga wowote tunapokwenda kucheza mechi, kwa sababu lengo letu sisi ni kuwapa furaha Watanzania. Yaani kama ambavyo nimezungumza, hakuna Mtanzania ambaye anatamani kuiona TRA inapoteza. Kila Mtanzania anataka kuiona TRA inakwenda kufanya vizuri, tunaondoka pale yani na matarumbeta yetu tunashangilia vigoma nini, yani ndio Watanzania wanataka kuiona TRA ya namna hiyo. Hawataki kuona TRA inatoka pale tunasema mpira wa miguu na matokeo matatu leo wametumia nafasi. Hakuna Mtanzania anataka kusikia hizi stori za kwamba wapinzani wametumia nafasi. Kwa hiyo Azam ni timu nzuri, sawa eh? Na wana kocha mzuri Ibenge na kuna kocha Anset Makiadi ambaye alikuwepo wakati huo timu inaitwa Tabora United, na katika uongozi wake wakati anaiongoza timu aliwahi kuifunga Azam FC. Kwa hiyo kesho kile kibao sasa kinakwenda kujirudia tena kwa wakati mwingine kama ambavyo kilifanyika wakati tuko Tabora. Na Azam nafikiri na wao pia wanaelewa katika mechi ambayo waliwahi kuokota dodo ni ile mechi ya kwanza ambayo ilichezwa wakati ule ndo TRA, I mean Tabora iko wakati msimu wao wa kwanza. Nafikiri kuanzia pale hawajawahi kupata matokeo mazuri au rafiki wanapokutana na hii timu. Kwa hiyo kupata kwao matokeo ambayo sio rafiki au matokeo ni mazuri, na Ftaro pia wana momentum nzuri kwa sababu wametoka kufanya vizuri, na hiyo tunawapongeza katika mechi ya kimataifa, wametoka kupata ushindi mzuri kabisa. Kwa hiyo tunaamini wana ile energy pia, lakini tukiacha hayo yote, sisi tunakiangalia ni nini ambacho TRA kwa wakati huu tunataka kwa ajili ya kuwapa zawadi wa Tanzania ambao siku zote wamekuwa wakiamini TRA ndio timu yao ambayo inawapa furaha.
Timu yako ime
TRA ina wachezaji zaidi ya hao. Unaelewa eh? Ehe, yani TRA ina wachezaji zaidi ya hao. Kuna Adamu Adamu, sawa eh? Kuna Ramazan Salum Chobwedo, unaelewa? Tuna Mzamiru Yasini, kuna Dennis Nkane, si unanielewa? Kuna Omari Yusufu, tuna wachezaji wengi wazuri, kuna kina Nasri Kombo, kuna kina Bui wapo. Kwa hiyo sisi hatumwangalii mchezaji mmoja na hatuangalii kwamba wale wana mchezaji huyu ambao ni potential. Kwa hiyo kila timu huwa ina wachezaji ambao ni potential, sawa eh? Hatukatai Azam wana wachezaji wazuri, mimi hilo hata siwezi kupinga, lakini linapokuja swala la TRA sisi tuna wachezaji wazuri zaidi. Kwa hiyo sisi hatuangalii kwamba kule kuna nani kuna nani, tumetengeneza nafasi. Sisi tunachokihitaji ni kupata ushindi, sawa eh? Unaweza ukatengeneza nafasi hata 10, lakini katika zile nafasi 10 ukipata kutumia nafasi 2 mpaka 3 zikawa ni magoli, pale kwetu sisi ni kitu kikubwa. Kwa hiyo sisi ambacho tunachokiangalia ni kesho tunaendaje kupata ushindi na tunafanyaje tuweze kupata matokeo mazuri. Mambo ya mchezaji kuna huyu na huyu, na sisi pia tuna wachezaji wazuri ambao ni potential na wanaweza wakaingia uwanjani wakaamua matokeo na timu ikapata ushindi.